Ndugu wapenzi, tumsifu Yesu Kristu. Ni furaha yangu kubwa kuwakaribisha tena katika tafakari hii endelevu ya kipindi cha Pasaka. Ni kujaribu tu kueleza kipindi hiki cha Pasaka kinahusiana na mambo yapi. Ni muhimu sana kukumbuka kuwa ni kipindi ambacho tunasherehekea ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristu. Katika vipindi vyote ambavyo ni vipindi maalum katika kanisa, ni kipindi ambacho ni kirefu kwa vipindi vyote, kipindi ambacho kiko na wiki 7, yani siku 50 ambazo tunasherehekea jambo moja tu, kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristu. Na tunafanya hivyo ili tuweze kuonesha kuwa wokovu wetu ulipatikana haswa katika hili fumbo muhimu la mateso, kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristu. Na ndio maana kipindi hiki tunazidi kuimba haleluya kuanzia tuliposherehekea ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristu mpaka siku ya Pentekoste. Wimbo ambao tunaendelea kuimba, tukirudia rudia ni huu wimbo wa haleluya, kuwa Kristu amefufuka, Kristu ndiye Bwana, Kristu ameshinda yote, ameshinda mauti, Kristu anaendelea kuwa pamoja nasi. Na ndio maana katika kipindi hiki tunatumia rangi nyeupe katika liturujia, rangi ambayo inaonyesha furaha, rangi ambayo inaonyesha matumaini, rangi ambayo inaonyesha kuwa kuna mazuri Mungu ametujalia, rangi ambayo inaonyesha utakatifu wa maisha yetu. Mambo ambayo ni muhimu sana ambayo huwa yanajitokeza katika kipindi hiki. Cha kwanza ni yale ambayo tunayaona katika matukio ya Yesu kuonekana, matukio ya Yesu kuwatokea watu, Yesu kuonekana, kuwatokea watu na kadhalika na kadhalika. Ni mambo ambayo yanajirudia rudia na ambayo yanafanya kipindi hiki kionekane kuwa ni kipindi cha furaha. Kile ambacho pia tunasherehekea katika kipindi hiki ni huruma yake Mwenyezi Mungu. Katika Jumapili ya pili ya kipindi hiki tunasherehekea huruma yake Mwenyezi Mungu, the Divine Mercy Sunday. Pia tunasherehekea pia umuhimu wa Mungu kuwa mchungaji. Mungu ndiye mchungaji wetu, mchungaji mwema. Ni kipindi ambacho tunasherehekea pia uzuri wa Mungu kama mchungaji mwema. Na ndio maana katika kipindi hiki tunaangalia mambo ambayo yanajitokeza katika maisha yetu na kuangalia kuwa tukiimba litania katika sherehe zote zile ambazo zinatokana katika kipindi hiki, tutaimba litania kama tumesimama, kwa sababu tunafurahia huo wokovu wetu kwa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi ambacho pia kama kuna uwezekano sherehe za ubatizo zinafanyika, kwa sababu ni sherehe ambayo ni kipindi ambacho kinahusisha sana umuhimu wa sisi kufa na kufufuka pamoja na Kristo katika ubatizo. Ni kipindi ambacho pia katika sala zetu tutasali ile sala ya Regina Coeli badala ya ile sala ya Angelus. Tunasali sala ya Regina Coeli kwa sababu inakumbuka kuwa jinsi vile Maria alifurahi kwa sababu ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi pia tunaomba tuingie katika furaha hiyo kwa sababu ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi ambacho mshumaa ule ambao uliwashwa katika vijilia ya Pasaka, mshumaa wa Pasaka utaendelea kuwaka mpaka kipindi hiki kiishe siku ya Pentekoste, kwa sababu ni mshumaa ambao unaangaza, unatuonesha mwanga wake Kristo, ni mwanga ambao unatuongoza, ni mwanga ambao uko na hauzimi, kama tulivyoimba katika mbiu ya Pasaka, katika vijilia ya Pasaka. Katika kipindi hiki kanisa linapata mapambo ya kipekee, kwa sababu haya mapambo yanaonesha utukufu wa Mungu, yanaonesha tamaa yetu ya kufika mbinguni. Katika kipindi hiki tuna pia sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na kati ya sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo na sherehe ya Pentekoste kuna siku 9 hapo muhimu. Hizo siku 9 huwa tunazitumia katika kusali ili kuomba ujio wa Roho Mtakatifu. Na ndio katika kutokana na hizi siku 9 ndio tulipata ile sala ambayo tunaita kwa Kiingereza novena. Novena ilizaliwa kwa sababu ni msimu wa siku 9 ambazo tunasali tukitarajia kitu fulani, tukiomba kitu fulani cha muhimu. Na novena ilizaliwa haswa, ilitokana haswa na hizi siku 9 kati ya siku ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo na siku ya ujio wa Roho Mtakatifu. Siku hizi 9 ndizo siku ambazo Wakristo wanaungana wakisali ili wapokee vipaji vya Roho Mtakatifu. Na katika kipindi hiki cha Pasaka, masomo ambayo tunayasoma mara nyingi sana yanatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambayo yanatuonyesha yale ambayo Yesu wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya baada ya Yesu kukufa na kufufuka na hata kupaa, yale ambayo yalitokea, Yesu alikuwa anafanya nini kati ya wanafunzi wake. Na pia masomo ya Injili ya Mtakatifu Yohane, Injili ambayo ni ya kithiolojia, Injili ambayo ni nzito sana, inatusaidia si kuelewa kwa undani kabisa haya mafumbo ya kufa, kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni mafumbo ya imani yetu. Kwa hivyo endeleeni kusherehekea kipindi hiki tukizingatia haya mambo ili imani yetu iweze kujengeka siku baada ya siku. Mzidi kubarikiwa.